Kabla sijaendelea na somo, ningependa kusoma mojawapo ya message ambayo iliweza kutuma mfuatiliaji wangu hapa YouTube, na kuna swali ambalo aliweza kuniuliza. Swali hilo lilikuwa linauliza kwamba mimi ni mjamzito na mikono yangu inakufa ganzi na zaidi wakati wa usiku hadi nashindwa kulala, na mwezi sasa tangu niwe na hali hii, tatizo ni nini na shida, naomba nisaidie. Sasa dalili hizi wanapata wajawazito walio wengi sana, na tafiti zinaonyesha kwamba 60% kwenda juu ya wajawazito huwa wanapata hali hii katika kipindi chao cha ujauzito. Na hali hii mara nyingi inawakuta wajawazito katika miezi mitatu ya mwisho ya ujauzito. Wakati mwingine inaweza kukuta katika kipindi chochote kile cha ujauzito, inawezekana miezi mitatu ya mwanzo au miezi mitatu ya katikati, na wengi wao wanapata katika miezi mitatu ya mwisho. Kwa hiyo kama ni mojawapo na wewe unapata dalili za kwamba mikono inakufa ganzi, lakini pia wakati mwingine kuna wengine anaweza siwe na hizi dalili za mikono ya kufa ganzi, lakini pia anaweza kawa na hali fulani ya kuhisi kama visindano vinachoma choma au kama vipini vinachoma katika baadhi ya vidole vya mikono, lakini pia anaweza kupata maumivu ambayo anaweza kashindwa hata kushika kitu, na mwisho wa siku akawa anapata ile disturbance au tunasema discomfortability katika kipindi chake cha ujauzito. Tunasema kwamba hali hii inaweza ikatokea kwa baadhi ya wajawazito ni kutokana na changamoto mbalimbali, lakini pia na sababu nyingine. Sasa shida hii kitaalamu inaitwa carpal tunnel syndrome. Hasa CTS au carpal tunnel syndrome ni hali ambayo inaweza kumpata mjamzito au mtu yoyote yule kutokana na changamoto ambayo inaweza kutokana na kugandamizwa kwa mfumo wa fahamu au tunasema kwamba mshipa wa fahamu ambao unaitwa median nerve, au tunasema kwamba ni nerve ambayo inaitwa median, ambayo huwa ina mtindo wa kusupply katika maeneo fulani katika distribution ya mkono. Na mara nyingi nerve hii huwa inaweza kusupply katika kidole gumba, lakini pia katika kidole tunasema index finger, maana hichi kidole, kwa hiyo kidole gumba au index finger au kidole cha kati, lakini pia na nusu ya kidole ambacho tunasema kwamba ni kidole cha pete. Kwa hiyo mara nyingi na ina supply katika maeneo ya kwenye kiganja. Alafu huku nyuma kunasema kwamba dorsum ina supply katika maeneo ya mbele kabisa hizi vidole ambao nimeweza kuvitaja. Kwa hiyo ni vidole kama vitatu na nusu. Na hali hii inatokana kwamba kunakuwa na changamoto katika sehemu ambayo aidha kwenye mkono ambapo unaunganisha na kiganja. Na tunasema kwamba kwenye mkono au kwenye kiganja kuna vifupa vidogo vidogo ambavyo tunaita kwamba ni carpal bone. Hasa hizi carpal bone huwa kuna namna ambavyo zimeweza kujipanga kama unavyoona kwenye picha hapo, ambazo zinaweza zikatengeneza tundu ambayo tunaita kwamba ni tunnel ambayo inaitwa ni carpal tunnel. Sasa hilo tundu ndani yake huwa linapitisha tendon za baadhi ya hizi vidole, lakini pia huwa linapitisha huo mshipa wa fahamu au tunasema kwamba neva ambayo inaitwa median nerve. Sasa matokeo yake ni kwamba hili tundu liko very delicate na ni tundu dogo sana. Sasa endapo kama kuna kitu chochote kimeongezeka, endapo kama labda kuna maji ambayo yanatoka kwenye mishipa ya damu yakaenda katika ile eneo, katika hili mfereji huu au taneli hii au hili tundu, matokeo ni kwamba yataongeza mgandamizo kwenye mfumo wa fahamu ambao ni mshipa huu wa neva ambao umepita, ambao tunasema kwamba ni mshipa wa fahamu au tunasema kwamba ni neva. Hasa endapo neva hii imepata mgandamizo wa aina yoyote ile, aidha inawezekana ukawa umeumia au umepata changamoto fulani katika kipindi cha ujauzito cha tunasema kwamba sasa hali hii katika kipindi cha ujauzito ni hali ya kawaida kabisa ambayo inaweza kujitokeza, na tunaona kwamba 60% ya wanawake wajawazito wanapata changamoto hii. Hasa kuna vihatarishi. Vihatarishi ni vipi ambavyo vinaweza kupelekea hali hii kwako wewe mwanamke au mama mjamzito? Jambo la kwanza kabisa, kihatarishi cha kwanza kabisa kwa mwanamke ni kwamba wanawake wao kwanza huwa wanakuwa na tundu hili dogo au tunataka hii carpal tunnel inakuwa ni ndogo zaidi kulinganisha na wanaume. Hii inaweza kupelekea kwamba wanawake ni mara tatu zaidi kuweza kupata changamoto hii ukilinganisha na wanaume. Lakini pia ujauzito unaweza kupelekea hali hii kwa sababu ya kuongezeka kwa maji. Tunasema kwamba unapokuwa mjamzito kunakuwa na ile hali tunasema kwamba ya edema. Maana yake mishipa ya damu inakuwa inatoa maji mengi katika sehemu za nje za tishu nyingine, ambazo matokeo yake ni kwamba unakuwa na hali hii ya kuwa na maji maji au edema. Sasa ikitokea haya maji yameenda katika hili tundu ambalo tunaita ni carpal tunnel, matokeo ni kwamba yanaweza kupelekea mgandamizo katika hilo sehemu, na mwisho wa siku mgandamizo kwa kuweza kuathiri mshipa wa fahamu ambao unapita pale ambao tunaita ni nerve. Lakini pia hali hii inaweza kutokea kwa wanawake ambao wanakuwa na uzito mkubwa. Kwa mfano unaweza kuwa ni mjamzito lakini pia una uzito mkubwa, matokeo ni kwamba ukapata changamoto kama hii. Lakini pia kuna watu wengine, kwa mfano anakuwa labda na ule ukomo wa hedhi. Kwa mfano tukiacha na wanawake wajawazito, kuna kihatarishi kingine, kwa mfano ukomo wao wa hedhi kwa wale ambao wanafikisha miaka 45 au 50. Lakini pia matumizi makubwa ya vidonge vya uzazi wa mpango, matokeo inaweza kupelekea kutengenezwa kwa haya maji ambayo inaweza kupelekea edema. Lakini matumizi makubwa ya mkono, kwa mfano wale ambao wanatumia wana type Kwenye kompyuta kwa kutumia vidole vyao, wanakuwa na matumizi makubwa sana ya mkono na matokeo yake inaweza kusababisha maumivu. Lakini jambo lingine ambalo linaweza kupelekea ni kuumia. Unaweza kuwa ulianguka au ulipata ajali ukaumia, na matokeo yake ukapata ile inflammation au tunaweza kusema kwamba ni edema, na ikasababisha mgandamizo kwenye nevu hii ambayo inapita katika mazingira hayo. Lakini pia hali nyingine inaweza kuwa ni maambukizi. Unaweza kuwa umepata bakteria na baada ya kupata bakteria ikatokea inflammation, na inflammation ikapelekea kugandamizwa kwa mshipa fahamu ambao unapita katika maeneo hayo. Lakini pia kuna mambo mengine, kwa mfano magonjwa kama ya kisukari, lakini pia upungufu wa tezi ya madini joto inaweza kupelekea changamoto hiyo. Kwa hiyo dalili zake kama nilivyosema mara kwanza ni kwamba mama atakuwa anahisi kama alivyosema alivyouliza mwenzetu kwamba mikono inakufa ganzi na wakati mwingi inakufa wakati wa usiku. Kwa wakati wa usiku unaweza kukuta mtu anaamka anapata maumivu, lakini pia mikono yake inakufa ganzi au kama visindano vinachoma, na maeneo ambayo yanakuwa yanaathiriwa ni maeneo ya kwamba kidole gumba au inaweza kuwa ni kidole cha index finger ambacho ni kidole kinafuatia, lakini pia kidole cha kati ambacho ni kikubwa, lakini pia na kidole cha pete ambapo ni upande wa nje, kama kwa anatomic position ni upande wa nje wa kidole cha pete ndio ambao unakuwa unaathiriwa. Lakini pia anaweza kupata mtu maumivu ambayo akashindwa kuweza kuvumilia, na wakati mwingine kuna wengine wanapata maumivu ya kushindwa hata kuweza kukishika kitu fulani, au kwa mfano kikombe au kitu chochote, anaweza kupata changamoto. Hali hii inawakuta wajawazito katika miezi mitatu ya mwisho sana sana, lakini pia inaweza kukuta katika kipindi chochote cha miezi mitatu ya katikati au miezi mitatu ya mwanzo kama nilivyosema mara kwanza. Lakini pia changamoto hii inaathiri zaidi wakati wa usiku na wakati wa asubuhi. Wakati wa mchana mtu anaweza kawa free, lakini pia mtu anakuwa anapata maumivu baada ya kutumia mkono wake ambao umeathiriwa. Na hali hii inaweza kaathiri mikono yote miwili au inaweza kaathiri mkono mmoja. Mara nyingi inaathiri mikono yote miwili kutokana na kuwepo kwa hali hii. Sasa utagundulikaje? Unataka kwenda hospitali au wewe mwenyewe unaweza kufanya, kuna baadhi ya testi ambazo wataalamu huwa wanazitumia, hususan wataalamu wa tunasema kwamba wa masuala ya mifupa ambao tunaita ni orthopedist. Wao huwa wanaweza kugundua kwa kufanya testi. Mojawapo ya testi inaitwa Phalen test. Sasa Phalen test ni kwamba unaweka mikono yako katika position hii hapa, na ukishaiflex mikono hii katika position hii kwa muda wa sekunde 60 au unaweza kwamba kwa muda wa dakika moja utaanza kupata maumivu katika maeneo ambapo inapita hiyo tendon, maeneo yanayounganisha kati ya kwenye hii joint ya mkono, yanayounganisha kati ya kiganja na mkono. Matokeo yake ni kwamba ukiona umeanza kupata maumivu, maana yake test hii inaonyesha kwamba ni positive na inawezekana una changamoto hii kwa asilimia fulani, inawezekana ni 68 mpaka asilimia 71. Lakini pia kuna test nyingine ambayo inaitwa Tinel test ambayo unaifanya kwa kuhakikisha kwamba utakuwa unagonga katika hii sehemu ambayo imepita hiyo nerve ambayo tunaita ni median nerve, na unapokuwa unagonga katika hii sehemu, maana yake unapata maumivu ambayo yanakuwa kama ni mshindo wa sindano au tunasema kwamba ni tingling sensation. Lakini wakati mwingine unaweza kuwa unapata hali ya kufa ganzi kwa mkono wako. Lakini pia kuna testi nyingine ambayo inafanyika, anaweza ka compress katika haya maeneo ambapo kwenye hii tunnel, na anapo compress maana yake anaenda kuweka mgandamizo kwenye hii nerve, na matokeo yake utaanza kupata ganzi. Anaweza kagandamiza kwa muda wa sekunde 30 au tunasema kwamba nusu dakika, na matokeo yakaanza kupata maumivu. Ikionekana hizi testi zote ziko positive, zinaonyesha kwamba unapata maumivu, maana yake kuna asilimia kubwa kwamba una hiyo hali na ni changamoto ambayo unaweza kuipata. Sasa matibabu yake ni nini? Katika kipindi cha ujauzito kuna matibabu ambayo unaweza kupewa. Kwanza kabisa nataka kuhakikisha kwamba mikono yako ina rest au hii joint ina rest, usiitumie kwa muda mwingi au kwa ajili ya kazi nyingi. Matokeo ni kwamba unapoitumia zaidi unaweza kupata maumivu zaidi. Lakini jambo lingine ni kuhakikisha kwamba kwa wale ambao maumivu labda kwa kutumia hali ya kurest au kuhakikisha kwamba hawatumii joint hii bado wanaendelea kupata maumivu, wanaweza kutumia kuna vitu ambavyo vinatumika ambao unaweza kuvivalisha kwenye mkono na tunaita ni splint ambazo zinakuwa zinatumika. Wataalamu ambao wanahusika na masuala ya mifupa wanazifahamu, na unaweza kaenda hospitali ukapewa ushauri au ukanunua kifaa hicho na ukavalishwa kwa namna ambayo unavalishwa. Lakini pia kuna hali nyingine ambayo unaweza kama nilivyosema kwamba unaweza kuweka ukafanya baadhi ya mazoezi ambayo unaweza kuelekezwa na baadhi ya wataalamu wanaohusika na masuala ya mifupa. Lakini pia kama hizo mambo zote zimeshindikana, kuna dawa. Kwa hiyo kuna matibabu ambayo yanahusisha dawa, lakini pia kuna matibabu ambayo yanahusisha upasuaji. Kwenye swala la dawa, kwanza unaweza kutumia dawa ambazo zinapunguza maumivu ambazo tunaita ni NSAIDs, ambazo tunasema ni non steroidal anti-inflammatory drugs, ambazo unaweza kuzitumia, ambazo zinapatikana madukani. Lakini pia ni vizuri kwenda hospitali kuweza kupewa dawa ambazo zitakusaidia, kwa sababu unaweza kuwa na changamoto nyingine. Hizi NSAID zinaweza zikapelekea, au kama una vidonda vya tumbo au kiungulia, zinaweza zikaongeza maumivu ya hali hii. Kwa hiyo unatakiwa kwenda hospitali kuona na daktari. Lakini pia kuna matumizi ya vitamini ambayo tunaita vitamini B6 ambayo tunaita ni pyridoxine. Ni nzuri, inaweza kusaidia kuweza kwamba kuhakikisha kwamba kuna kupunguza maumivu. Lakini pia kuna dawa nyingine ambazo tunaita ni corticosteroid ambazo unaweza ukaandikiwa ukapewa, inawezekana ni za kunywa, na hizo unatakiwa uandikiwe hospitali kwa sababu zinakuwa na katika mfumo wa tapering dose. Wataalamu wanafahamu nikisema tapering dose. Lakini pia endapo kama hizi zimeshindikana za kunywa, unaweza ukapata steroid injection za kuchoma katika maeneo hayo ya hii joint ambako hii nerve inapita ambazo utaweza kuchoma. Lakini pia kama hizo zote zimeshindikana, manake ile hali ya kwanza ya kuhakikisha kwamba unaituliza joint hiyo, unaifanyia resting, lakini pia unapewa splint, lakini pia unapewa hizi dawa zote zimeshindwa kufanya kazi, basi utatakiwa kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo kuna upasuaji ambao unafanyika na mwisho wa siku wanaweza kukata baadhi ya ligament ambayo ipo katika hili sehemu ambayo inaunda hilo tundu ili kuhakikisha kwamba wanarelease ile pressure ambayo iko pale. Kwa hiyo ni hali ya kawaida kabisa kwa wajawazito, kwa sababu tunasema kwamba unapokuwa mjamzito kunakuwa na hali ya maji mengi, maanake mwili una mtindo wa kuretain fluid nyingi kutokana na mabadiliko ya homoni, lakini kuna homoni mbalimbali na mojawapo ya homoni hizo ni progesterone, estrogen, lakini pia kuna homoni nyingine kama aldosterone, na kuna mfumo ambao unaitwa LAS ambao huwa unahusika na kubakiza maji. Matokeo ni kwamba inaweza ikapelekea changamoto kama hizi ambazo zinaweza kutokea endapo kama maji yameenda kujazana katika ile sehemu ambayo tunaita ni carpal tunnel. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba kama kuna sehemu hujanielewa unaweza niulize hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako. Lakini kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu unaweza subscribe hapo chini, lakini pia kama ni mara ya pili unaweza share na wenzako ili waendelee kujifunza kuhusiana na masomo haya yanayohusiana na masuala ya afya.